Ina maana sisameheki.
Msamaha ni wa Mungu.
Hauwezi kunielewa kwa hasira ulizo nazo.
Mimi nakuelewa zaidi kuliko unavyofikiria. Lichukueni. Kwa nini? Kwa nini hili linachukua kila kilicho changu? Kwa nini mimi napata tabu? Kama vipi nichukue hata mimi, nichukue hata mimi. Mimi ni Musa, mimi ni Musa. Nipe sheria ili niweze kuwafundisha sheria itakayowaongoza wasifanye makosa. Naomba itoke kwako, isitoke kwangu. Tafadhali naomba useme kitu.
Musa, Musa, njoo kwangu, njoo upate majibu uliyohitaji kujua kwa muda mrefu.
Lini utatupeleka katika nchi uliyotuahidi? Na sisi tutafikaje huko?
Hapa ndipo nilipokutaka wewe walete. Sikiliza sauti yangu.
Mungu ameongea tena na mimi. Tutafunga ahadi pamoja naye baada ya kukaa utumwani kwa muda mrefu, bila makazi, bila kwetu, na sasa hivi punde atatukabidhi nchi ambayo itakuwa ni takatifu kuliko nchi zote, kama tutatia amri zake na kutokuwa na Mungu mwingine zaidi yake. Semeni ndiyo, uko tayari?
Ndiyo. Ndiyo.
Mimi niomba kuhusu sheria, na sheria nishaipata na ifuata kule juu. Je, mnakubali ahadi ya Mungu?
Ndiyo.
Mnajua takuwa na hasira kiasi gani mkishindwa kuhifadhi ahadi yake?
Ndiyo.
Ndiyo.
Tunakubali.
Ndiyo.
Wewe ndugu yangu utakuwa kwanza kusimamia makubaliano haya kama umekubali. Je, umekubali?
Ndiyo.
Safi.
Tutasubiri kwa muda gani?
Huu ndio muda.
Hivi sisi ni vibaraka wa Musa? Je, na yeye alishakuwa Firaun kwamba hatuwezi kufanya chochote mpaka ruhusa yake?
Na kama Musa anamtumikia Mungu wake, haimaanishi ni wa kwetu.
Huyo Mungu wake alishaweka ongera na umoja wetu, hata kumjua hatumjui. Tuliweka ahadi, si ndio? Lakini hatukujua tunachokifanya. Alitulazimisha kukubali.
Ndiyo alitulazimisha. Hakuna mmoja wetu ashawahi kumwona huyo Mungu.
Sio Mungu wetu huyo.
Tumepigana vita, vita viwili.
Tulisambaratisha Wamisri na Wamalakati. Kwa nini tusherekee
Hili swala la Musa kujidai kwamba akachaguliwa na Mungu ili atuendeshe limetugharimu gharama kubwa.
Kwa nini tusisherehekee? Au hatuna hiyo haki?
Uwe na subira kwanza.
Nampenda ndugu yetu, lakini wakati mwingine akikutazama hata wewe anakuona wewe kama bado ni mtumwa fulani.
Amenifanya msimamizi.
Una uhakika wewe ni msimamizi?
Mimi ndio kiongozi, hatua hayupo.
Haya, ongoza.
kama alama?
Tunataka kitu.
Ni kitu cha kuwakumbusha Mungu wao.
Changamka dogo, acha uboya.
Mbona kama una mashaka?
Kesho. Kesho tu tayari kupokea balaa linalokuja kwetu.
Harun, we Harun, tuna makubaliano na Mungu. Tulimwahidi ya kwamba hatutaabudia chochote zaidi yake. Kwa nini Harun? Kwa nini? Kwa nini unafanya hivi?
Ni watu walinizidi nguvu, wakachukua sanamu.
Na ukawaachia wakati aliwachagua kuwa watu bora duniani, na wewe akakuchagua kuwa kuhani wake, ukakubali. Mliahidi mkakubali wenyewe.
Na wewe sio kiongozi wetu.
Njia yako ni ya kijinga. Hatuwezi kuabudu Mungu tusiyemuona.
Mungu gani anayejificha?
Unatuletea sheria za ajabu ajabu hapa. Ndiyo imezidi.
Kwa nini tusijichagulie Mungu wetu?
Amri 10 tu zinatuingiza kwenye ugomvi.
Hizi sheria zako hazitufai.
Hata kama hizi sheria hamzitaki, ndio mchonge sanamu sasa.
Hatumtaki Mungu wako na hatutaki sheria zako. Tunazo sheria zetu.
Nani atasimama na Mungu? Ni nani atasimama pamoja na Mungu? Nani atasimama na hawa wapuuzi?
Mimi niko pamoja nawe.
Na mimi nipo.
Kaka, kakao, dada,
Musa, tusamehe.
Tunafanya nini kuhusu mateka?
hatuna jinsi. Uwa wote. Mungu nataka. Bora tumalize hili tatizo, huenda katusamehe.
Hamna haja ya kuwa na hofu. Kama utatuamrisha tufanye hivi na tukafanya, basi atakwisha tusamehe tayari.
Wewe mjui vizuri, akiamua kununua tanumi ananunua kabisa.
Musa, chukua watu wako uondoke. Walivunja ahadi yao.
Mimi nyote mna ahadi ya Mungu.
Ndiyo.
Mtaishi mkifuata sheria zake. Mna uhakika? Je, mna uhakika?
Ndiyo. Ndiyo.
Ndiyo.
Umewasikia? Wamesema ndiyo, wamesema ndiyo kwa mara nyingine.
Nimekwisha waandalia nchi, nchi ya maziwa na asali, lakini watakaa huko peke yao bila mimi.
Hapana.
Nasema ndio.
Na mimi nasema hapana. Wanakuhitaji na mimi nakuhitaji. Wanakuhitaji kwa hali zote. Niwe kama vipi nife? Kama vipi bora nife?
Njoo kwangu we Musa.
Mungu katupa sheria ambazo tukizifuata tutaishi nazo kwa muda mrefu. Hakuna Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu wa kweli, na usimfananishe na chochote. Usilitumie jina lake kipuuzi. Utaifanya Jumamosi kwa siku tukufu kwake. Utamhudumia mama yako na baba yako. Usiue, usifanye uzinzi, usiibe, usishuhudie uongo, usiwe na wivu kwa alichokuwa nacho mwenzio. Usizikubali hizi sheria kiwepesi. Mmeshuhudia nguvu za Mungu. Ukisema ndiyo na iwe ndiyo kweli, ukifeli atakuadhibu, atawaadhibu mpaka watoto zenu na watoto wa watoto wenu
Tunaelekea wapi?
katika nchi aliyotuahidi,
Itachukua muda gani?
mpaka Mungu aseme basi.
Safari ya Wanaisraeli iliyowachukua takriban miaka 40. Ilianzia hapa wakitangatanga kwenye majangwa huku wakitafuta nchi ya ahadi.
Lakini Mwenyezi Mungu hakumruhusu Musa kabisa kulishuhudia hilo taifa teule, na Musa alitamani sana kulishuhudia kabla ya kifo chake. Alizikwa mbali sana na Wanaisraeli. Mpaka sasa kaburi lake halitambuliki.